Karibu Gosachuma TV kwa habari za moto za kimichezo zinazokujia kila siku kwenye TV online. Ili kuwa wa kwanza kuzipata hizi, bonyeza subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uweze kuzipata za kwanza kabisa kabla ya mwingine. Hii ndio alama ya michezo ambayo tunaiacha. Utapewa habari za kimichezo zilizodadavuliwa kwa kina kwa wachambuzi mahiri, lakini vile vile kwa nongwa kutoka kwa mashabiki. Leo tunaye TK Master Tuisila Kisinda, mmoja kati ya wachezaji ambao waliweka rekodi yao nzuri nchini Tanzania baada ya kupita kwa msimu mmoja katika klabu ya Yanga. Tuisila Kisinda baadaye akaenda kununuliwa na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco, huku akiwa na mwenzake kutoka Tanzania Clatous Chota Chama ambaye yeye alirejea dirisha dogo. Lakini Tuisila Kisinda alimaliza msimu mzima na akipata zawadi kemkem ikiwemo medali pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Hatimaye Florent Ibenge, huyu ni Mkongomani ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya RS Berkane na ndiye aliyemsajili Tuisila Kisinda, akaondoka kwenye klabu hiyo na kuelekea Al Hilal ya nchini Sudan. Inaonekana kama Tuisila Kisinda alikuwa na raha zaidi chini ya kocha huyo, lakini inawezekana raha imepotea baada ya kuondoka kwa Florent Ibenge. Hivyo Tuisila Kisinda ametafuta makazi mengine tena ya kuweza kufanya kazi kwa raha, ambapo Young Africans wamemuona na kumsajili kwa mara nyingine tena na kurejea nchini Tanzania. Tuisila Kisinda, moja kati ya Wakongomani ambao wako ndani ya klabu ya Yanga, wamepita na wengine wapo kwa sasa, akitokea klabu ya AC Vita, lakini vile vile kwa sasa anatokea RS Berkane. Sasa swali kubwa kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira, Yanga ina wachezaji takribani 13 wa kigeni, wa 14 hawamhesabu sana, lakini anazunguka na timu Yacouba Songne, huyu tunamweka pembeni, lakini kuna wengine 13 na wanahitajika 12 ambayo ndio ruhusa ya kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC. Yupo Djigui Diarra, huyu ni goalkeeper, lakini yupo Juma Shabani. Watatu ni Lomalisa Joyce Mutambala, wanne ni Yannick Bangala, watano ni Khalid Aucho, wa sita ni Stephane Aziz Ki, wa saba ni Bernard Morrison, wa nane ni Lazarus Kambole, wa tisa ni Fiston Mayele, wa 10 ni Jesus Moloko, wa 11 ni Heritier Makambo, wa 12, wa 13 aliyeingia ni Tuisila Kisinda. Wanahitajika 12. Je, kati ya hao ambao nimekutajia ni nani atatolewa muhanga kwa ajili ya kucheza mechi za kimataifa pekee na ni nani atacheza mechi za ndani pekee? Kwa mtazamo wako, wewe unadhani nani anaenda kufaa kucheza mechi za kimataifa peke yake na ni nani anafaa kucheza mechi za ndani peke yake? Lakini Tuisila Kisinda inawezekana akacheza mechi za ndani peke yake. Je, nani ataenda kimataifa? Kwa sababu Tuisila Kisinda amekwisha chelewa dirisha la usajili la klabu bingwa na kombe la shirikisho. Tuanzie hapo.